Guys, mambo vipi? Karibuni sana ndani ya Kutit Podcast episode 9. I hope you guys are enjoying the podcast na tunaomba jamani muendelee kutusupport mambo ya
Subscription, man, yeah.
So far so good.
So far so good, bro. 8 episodes.
Tunang'ang'ana.
Vibaya sana.
Na hatujasema serikali saidia.
Bana.
Anyway, leo manze tuko na guest mmoja amazing sana. Najua actually watu wamekuwa wamesema leteni huyu mtu, leteni huyu mtu.
Leteni wametusumbua na pia wamesema mambo ya gender balance.
Kwa nini hamleti?
Girl child.
Wamewika sana.
Leo tuna control girl child vibaya sana.
So leo mambo imeweza. Anyway, ladies and gentlemen, right about now wanna welcome Mheshimiwa.
Jiintroduce kwanza.
Wacha ni wametuzoea bana.
Wametuzoea?
Mheshimiwa Honorable Flowrence
Nice. Jematia.
Jematia.
Jematia Sergon. Hiyo ya mwisho by this sikuwa najua. Hata wewe najua uko najua.
Sikuwa najua hiyo.
Yeah?
Nilikuwa najua cause nini handles zake za social media mostly ni hivyo Jematia Sergon. Actually sikuwa najua Florence.
Florence, yeah.
Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Mambo Mhesh?
Uko salama?
Niko sawa.
Serikali inasemaje?
Serikali iko nenyo. Nenyo emet.
So far
So far
Yes, so far so
Simba.
so good.
good. We thank God.
Uh-huh.
In life you have to learn to appreciate whatever thing you have.
Yes.
We fought for this government na tukabarikiwa, tuko hapa na tunashukuru Mungu. We just have to work with it and make it better.
Awesome. Yeah. Uh-huh.
Yes.
Karibu sana. So kwa mtu mwenye ajui mheshimiwa ni nani, like tuambie tu kwa ufupi tu, like majina kamili, umezaliwa wapi, alafu tukikuja namna hiyo.
Ah, nice. Mi naitwa Jematia. Kemoi. Kemoi is my clan name.
Uh-huh.
And Sergon.
Oh.
Florence is Kisungu, which is okay.
Na ile wanasema tiondo kone.
So,
Oh, hiyo inaenda na clan.
Tianda, Kosagamian.
Oh, Segamiat.
Share. Pia mimi Segemiat, imagine.
No way. Wallahi.
We ni?
Yangu ni Simba, bro.
Uongo, umeguess.
I swear.
Ameguess hiyo.
Mami Simba, Kalenjin.
For real.
Yeah, and I don't know. So that is it. Mimi ni Segamiande. I come from Baringo.
Clan ni Kimoi.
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 Kimoi. Abunu ole kuren Kimalel. Sana sana come down kidogo inaitwa Kimorok. Nimesaliwa Noliguren Arabal. Arabal is in between Mochongoi and Marigat.
Oh yeah.
Sasa hapo ndio pale bandits.
Yeah.
Eh?
Nilisikia by the way, tumewatch watch tu nini zako?
Eh?
Kama kuna mtu ana champion like
Tu nini speech zako. Na lazima utaje Mochongoi sana.
hata before hata tuendelee, nini nafanya mheshimiwa anai champion for hiyo mambo ya banditry ishe, sababu unakuwa vocal sana before hata we continue.
Nasikiaga. Yes, about it.
Kabisa kabisa. Bandits. Unajua banditry is a very bad culture.
Yeah.
The culture of the gun, the culture of
Uh-huh. Bullet.
the impunity.
Yeah.
People are being killed and they want to normalize killings.
Uh-huh. Oh yeah.
Unapata watu wanakuwa wanasumbuliwa, wanatolewa kwao, wanavurushwa. Alafu inakaa ni kama you want to say ilikuwa culture ya zamani, tulikuwa tunaibiana ng'ombe. Ijue hii ni kitu ilikuwa. Hakuna kitu ilikuwa kama tabia ya kuzoea kuharibu na kuua watu. So mimi nilisema hiyo, I will stand firm and I say the bandits of today are not the bandits of long time ago.
Now, Mwesh, there's a speech yako niliwatch last year.
Yes. Yes.
And there's something you said, eh? And nataka clear the airwaves. I don't know kama you meant it ama ni nini. Ulisema, in your speech ulikuwa umesema, I think it was a peaceful rally or something concerning the banditry and stuff. Ilikuwa Baringo. So you said, before tutoke hapa, nataka tuweke pay bill number, tubaie vijana bunduki na risasi.
Yes. Yes.
Hebu tell me what you meant about your statement.
Wakati huo tulikuwa nimefika huko nikapata watu walikuwa wamepigwa hiyo mavurushwa. Ilikuwa place inaitwa Mochongoi.
Ehe, mchonge, yes.
And then unajua unafikanga situation unaona yani maisha imefika mwisho.
Ehe.
Alafu ilikuwa tumeenda kuomba Pastor huko anatuambia tuangalie tu pande za pale hao bandits wanatoka, tuombe. I kept on wondering, really? Like, why are we praying? This is the only time for us to think of a strategy on how to finish ama tumalize hii shida.
For you in. Yeah.
So mimi nikaangalia hapo nikaona tunaona polisi wamekaa, wako na mabunduki zao, wamevaa bulletproof.
Vizuri.
Na sisi wote hapo tulikuwa tunakaa exposed. So nikasema kama sasa leo tutapigwa hapa sahii, wenye watabahatika tu ni wale wamevaa au kuna nini.
Yes. Oh.
Sasa sisi, kwa sababu kwa nini watu wako na bunduki na sisi hatuna? Na sisi wote tunaishi pale moja.
Actually ni kama mheshimiwa alikuwa ile situation ya unaona vile mafans wa Arsenal sasa tunapigwa. Unasikia kusema hii operation operation ne man we, yani ile situation yenyewe
Yes. Maliza sisi bana.
Mnapigwa.
unasikia kusema ni nini, mtu
Bana.
Nini?
malize basi.
Man, tumalizie hii kitu.
Sisi tumefika. So nikasema kama imekuwa hivi, the only shida ile tuko nayo ni kwa sababu hawa watu wako na bunduki na sisi hatuna bunduki. So tujinunulie bunduki na tujisaidie.
Hawa watu ni akina nani mweshi?
Sawa.
Hawa watu ni jamii yetu ambao pia ni majirani. Wanatoka sehemu inaitwa Tiaty.
Tiaty.
Yes.
Kwa jamaa anaitwa Kamket.
Yes.
So haya tutakuja hiyo baadaye. Mwesh amesoma wapi? Ulikuwa unatuambia nyumbani, Arabal.
Nyumbani ni Kimalel. Nimesoma nikaenda shule ya boarding Kimalel. Wakati huo, wakati Moi alikuwa president, alikuwa ameweka vizuri shule mingi huko Baringo.
Yes.
Kuna Kapropita, Kimalel, tuko na boardings kadhaa. Mimi nilikuwa boarding ya Kimalel.
Yeah.
Tunauza mbuzi huko kila mwaka.
Yeah.
Nauzanga mbuzi hapo, so auction, goat auction, yes.
Oh, kuna bedhi, you remember auction ya Moi?
Yes.
Mwesh, unajua pia mimi nilisoma Baringo, eh?
Wapi?
Kiram Academy.
Hapo Mogotio.
Mogoti hapo, Mogoti hapo.
Nice, nice. No wonder.
So ni mkatiande, sotiande. Hizo terms.
So yeah.
Unajua hiyo nini yao?
So nikatoka hapo nikaenda Marigat. Wakati huo nilikuwa nimeperform vizuri lakini nikaitwa Kapkenda Girls.
Keiyo South.
Kenya, Keiyo South. Kapkenda Girls. Alafu shida ya fees kidogo, buda akasema niende Marigat.
Karibu na nyumbani.
Kaenda Marigat, kaenda Marigat, nikaperform vizuri, nikatoka, nikaenda chuo, nikafanya dentistry
Nyumbani, yeah. Oh, dentistry.
as first degree.
Yes.
Alafu nikamaliza.
Which university?
You know, Nairobi, hapa Nairobi, yes, college.
UN. Oh, nice.
Nikatoka hapo, nikajaribu ku practice hivi, nikajipata mimi si mtu ya kutibu. Nikakuwa sana sana najihusisha na maneno ya uongozi kwa shule. Na hata kule secondary nilikuwa head girl.
Oh, uh-huh.
Vitu kama hivyo.
Hapo ndo leadership ikaanza
Ikaanza ku come through.
Nikajipata kuwa kumbe naweza nafanya kazi. Nikatoka hapo nikaenda, baada ya kumaliza chuo cha ya dentistry, nikafanya kidogo, nikasikia hapana.
Campus University.
Hospitali nafika huko naona hii si kwangu. Unaona, umefika pale ukajiona hapana.
By the way
Una feel hii space
Hii hapa
unasikia
yako.
hata kuamka asubuhi kuimagine naenda kufanya hiyo kazi.
Ni noma.
Kwanza meno bana, unapata mtu by the time unaenda kwa clinic unapata mtu ameshakaa chini. Analia, anaumwa na meno. Ilikuwa na huruma, lakini huruma yangu ilikuwa ile I don't want to feel this so much.
Yes.
Mwesh, ni ukweli ati unapatanga madaktari wengi wanakuwa na ma-stress sana. Like naona shindanga madaktari wengi unawapatanga kwa counter wako hivi.
Bana. Wanaongelesha bartender.
Tumetulia hapo, unajua kwanza exposure ya kufunzwa. Unajipata kwa, unajua unakuwa exposed, unaenda kukata hizo mili, unasoma hizo vitu kama hivyo.
Oh, yeah. Yeah.
So kidogo inakupea, the trauma is there, but you know, with the passion. Kwa sababu nikusaidia. Mimi nikashindwa nikajihusisha kwa maneno ya siasa.
Siasa, eh?
Nikarudi shule tena.
Sasa before siasa hapo ile time unaingia hustle, Mwesh alikuwa anastay wapi Nairobi? Unajua mara ukifika Nairobi, unajua hiyo time ulikuwa hustler.
Yeah. Unaweza tuambia hadi mwaka?
Ngoja kumbuki. Uliishi wapi mara ya kwanza Mwesh?
Unataka kuhesabu backwards.
Tucalculate miaka.
Uliishi wapi mara ya kwanza ile mtaa yako, ile village yako Nairobi penye?
Mtaa ya Nairobi, mimi nilikuwa naishi college ndani. I was a full student, yes.
Oh. So lika hostel.
Nika hostel.
Hadi ukamaliza?
Yes.
Awe wacha.
Mwesh alikuwa good girl.
Kwa nini?
Ulikuwa unaogopa streets za Nairobi?
Mimi nilikuwa mtoto wa nyumbani. Lakwet kaa bwana. Alafu unajua huko, unajua bado tulikuwa, I mean, kutoka Nyumbani ushago kuja Nairobi. You are always focused. Alafu mimi mwanzo ni first born kwetu. Unajua kila mtu anakuangalia.
Nilikwambia nini bro na wasichana wa Tugen?
Eh? Na by the way ulisema Ni sawa, tafuta tafuta basi alafu tutakupeleka huko ujitete nyumbani.
Unakumbuka?
Sasa mimi mwenyewe ndio representative wenyewe.
Lakini unafaa uambie wanataka ng'ombe ngapi ndio ajipange. Unajua pia
Jipange, jipange.
Wallahi. When the right time comes.
Unajua na wamesoma ujue.
Najua, That's why.
Wamesoma huko Tugen wamesoma.
Hiyo mtaa ya Gidi utanitembeza.
So nikarudi tena university. Nikarudi nikafanya political science and administration.
Oh, okay. This is now the second degree.
My second degree was political science, sociology. I majored with two. Alafu nikarudi tena nikafanya masters international relations and diplomacy. Sasa niko hapa.
Pongezi.
So saizi unafanya masters?
Okay, nishafanya.
Ushamaliza? Hadi umegraduate?
Na sija graduate bado, by the way. Ni siasa ndio imenizungusha.
Like, actually nilikuwa nikuuliza, like una manage aje? Unajua vijana wengi ukifanya vitu mingi kwanza unaweka mkono juu unasema woi Jehova eh. Lakini wewe hapo unasoma, ndio uko ground, siasa, You know?
Siasa. Na family hapo na bandits.
Kampe banditry.
Tunasukumana na hawa.
We, lakini mwesh si bandit bwana.
Mimi sio bandit. Mimi ni wale wa kutaka kuondoa bandits.
Exactly.
Na niko na heri kwa sababu nashukuru rais amejaribu sana. Ametupea hiyo msukumo ya kumaliza hii maneno. Na mami wale yake ni kufanya bidii tu. Is just pushing yourself. You can do it because when you plan yourself and now you always understand that you have a life to make a difference of other people. You always have to do something. Lakini pia ukipanga hiyo wakati yako utarealize kuna wakati ya kufanya kila kitu. Nimekuwa asubuhi bungeni, nimefanya mkutano ya kwanza, nimekuwa huko nimechangia kidogo, niko hapa, tarudi baadaye. So una realize kila kitu ni wakati.
Balance, Yes.
Unajipanga tu.
2017 ulikuwa elected
Uli run for the first time which year? Public office.
207.
207. Wewe wacha.
Ilikuwa campus, nikaenda nikaomba kura ya councillor.
MCA.
Lakini kimami kweni betunoto.
No way. You in which year?
Ai, nilikuwa sijui third ama ilikuwa.
Wacha, man.
Yes.
By the way, unajua, by the way, utatusaidia tulete hapa Reuben Kiborek.
Yes.
Kiborek pia has a very interesting story.
Yes.
He ran for the first time for MP akiwa campus.
Yes.
So Kiborek anajua ata watch. So wacha tutapanga.
Atawatch.
So, watu wenye wako campus wenye wanajaribu wasi lose hope, like ukijaribu.
No. Kwanza hapo ndio mimi kwanza nilikuwa SONU leader. Ilikuwa wakati yangu na Babu Owino was my chair.
Babu Owino. Yes.
Osiany was there before me, alafu tukaingia na Babu. Nixon Korir pia tulikuwa na yeye.
Oh, yeah.
Yes. Sawa, alikuwa mbele alafu mimi nikaingia. Niko kama gender representative kwa campus yote.
Oh, nice.
Yes. Na wakati hiyo ilikuwa sawa, tulikuwa tunapiga siasa vizuri. Hii the late Magoha was our VC.
Yeah, I remember.
Yes. Sasa ilikuwa hataki mchezo huyo mzee. Alikuwa anatupiga
Politics ni interesting.
But
So
Yes.
actually politics lazima inaanzianga campus, eh?
Yes. Kama upo Campus, it's the real politics.
Politics mzuri ni ya campus, kwa sababu it is where you have already grown up with a lot of you.
Yes.
Unaanza kujigundua.
Uko na all the energy and stuff nini.
And you can in campus hakuna mtu anakusukuma sana. So whatever thing you do, you do it with a lot of the zeal, The zeal and you are pushing yourself na unajiamini wakati hiyo.
Zeal and, yeah. Sasa one funny thing, there's a funny story about politics, eh? Nimepata two occasions. A very interesting story about the journey ya politics. Babu Owino, Magoha alikuwaga VC wake.
VC wake,
Yes.
Ndio? Then now in future ikakam ika happen, anamvet kwa parliament.
Yeah, parliament.
Ile time alikuwa anataka kuwa
Sio ni sure bet tu.
Ya cabinet secretary.
Guy, unakumbuka historia?
Man. Aya, hiyo ni scenario number one. Scenario number two, my senator Aaron Cheruiyot. I mean wa Kericho County. So there is this senator wa the former senator wa Bomet, alikuwa anaitwa Chris. Chris Langat alikuwa gavisi wake na alimpeaga X
Aha. Alimpeanga suspension akiwa university.
suspension, man, juu ya kulead strike, man.
Moi University.
Alafu akakama kapatana naye Senate.
Senate. Yes.
Kiptoo bado ako Senate, lakini Chris bana alienda nyumbani.
Mambo ilichemuka.
Sasa mwalimu akachavishwa nje.
Mambo ilichemuka.
Man.
2017 ulikuwa elected to East African Legislative Assembly.
Yep. Yes.
Assembly Yala.
Like, how did you get that opportunity?
Mimi nilifanya kazi kwa chama. I used to work as a volunteer we started immediately after nikiomba kura in 2007, si tulikuwa ODM. Then tukatoka ODM, no, our president then alikuwa MP wa Eldoret North.
Oh yeah.
Wakati hiyo tu kabla the formation ya new constitution, akakuwa anasimama kama the Pentagon. So alikuwa ametukutanisha sisi wote kama watu ya Rift Valley.
Oh, eh.
Sasa mimi wakati hiyo nikaomba kura. Nikaomba kura, sikupata, nikashindwa na I think it was 11 votes or something.
No way.
Yes. Alafu nikatoka hapo, bado nilikuwa shule, nikakuja nikaomba Nairobi. That is when I was planning to come back for my second degree.
Yes.
Niko na watoto, niko na watoto wakati hiyo tayari. Na nika kuja Nairobi, nikakuja kikakaa kidogo akakosana na Raila. Tukaanza chama inaitwa UDM.
Oh, UDM.
UDM.
Yes, ile ilikuwa na horn.
Akaanza UDM. Kidogo ilikuwa na on, ilikuwa na drum ya maziwa.
Oh, ya on ilikuwa URP.
Ya on URP.
Oh, uh-huh.
Alafu sasa sisi tulikuwa supporters wake. Mimi nimetoka ground, mimi ni mchachari hapo. Nikaingia kwa ofisi, alikuwa ameanza tu kwa ofisi kama hii. Tulikuwa tunaenda kufanya kazi huko. Volunteer for free. Mimi nilikuwa nafanya kazi huko, nikatoka hapo.
Where were the offices located?
Ilikuwa Lavington, I think.
Oh.
Somewhere in Lavington somewhere.
Yeah.
So yeah, niko campus nafanya kazi. Kama kuna vitu tunaandika, tunachora. Alafu 2010 tukaingia no campaign. I was in the secretariat, mimi na Nixon Korir.
Yeah.
Alafu tukaform URP. Sasa wakati ilikuwa yeye anafukuzwa, akaanza URP. URP mimi nikakuja nikafanya kwa ofisi. Akanichukua tu akaniambia nikae kwa ofisi.
Sasa hiyo time mweshi kakitu kanaingia ama ni ile tu kusema acha tu ni
Bado ni volunteer.
Hata
volunteer?
No way.
kama iko, hata yeye mwenyewe hakuwa na kitu.
Oh.
Hakuwa na kitu, alikuwa kama mimi sasa MP.
Ai. Sugoi wanakuwa na kitu.
Hakuwa nayo.
Ai. Umse.
Maybe yenye ilikuwa ni ya kuku ile ya ground, yenye ilikuwa ni ile ya kuku.
Nakumbuka by the way, unajua imagine.
Wacha. Juzi, mwesh. Awe.
Maybe ni ile, unajua kuna ile kukua na
Nakumbuka wakati ni ile tu alikuwa na mabeshte wengi, walikuwa na msupport nini nini, alafu unajua alikuwa mtu alikuwa ametoka, alikuwa na kujua kusurvive kwa sababu alikuwa ameishi na Moi.
Oh, yeah, wana come through.
So but I never used to see him as like alikuwa na pesa. Ni kama vile mimi niko tu sahi. Nikikutana na wewe ni sawa, nisipokuwa na wewe ni sawa, you know that kind of thing. Tulikuwa tunaenda, alafu alikuwa anajituma sana.
Yeah.
What I used to like about him, akakuwa minister for agriculture.
Yes.
And then kwa hiyo harakati akasukuma maneno ya maziwa, aka fertilizer, akaweka seeds, mpaka kuna mbegu tulikuwa tunaita mbegu za Ruto.
Na kuna kumbuka ile kofia ile. Unajua ile kofia ile.
Alafu alikuwa na ile kofia ya yes, signature yake wakati hiyo sasa.
Hiyo ndio ilikuwa signature yake.
Sasa mimi nilikuwa volunteer tu.
Okay.
Mimi ni wale wa chai, kupika chai. Kama saa zingine hatuna gas, mimi naenda kutafuta kuni, napika chai yangu hapo nje naleta. Hata anakunywa.
Errands kidogo kidogo.
Uko pale reception unakaribisha wageni.
Mimi nilikuwa nafanya kila kitu. Ilikuwa napika chai, karibisha wageni, naingia kwa naandika documents kama kuna kitu ya kuprint na nini na nini. Tukafanya kazi, akina Duale wakakuja, Kuithuro, hiyo timu yake yote. Tukaingia after, that was after 2010. So akaingia akakuwa MP and then akakuwa 2013. Sasa 2013 akaomba kama deputy president.
Na akaingia.
Akaingia.
You're still volunteering hapa?
Hata wakati alipokuwa naenda Hague, sisi tulikuwa tunachanga pesa kwa ofisi. Mimi nakumbuka nikachanga pesa kidogo na mabeshte yangu, nikatoa yangu, nikaenda Hague. I went to the Hague twice.
Netherlands.
Yes.
Ala.
And then when we came back, he was now wakashikana na Uhuru. Sasa goodwill ikaanza kuwa mob. TNA ikafomiwa, URP ikafomiwa, ikamerge.
Jubilee ka come through.
Tukakuja through.
Jubilee.
Jubilee ilikuja baadaye. Jubilee ilikuja na Kiptoyot in 20, I think 2015 16 hapo.
Wait, ati ilikam na?
Kiptoyot, see, Charles Keter was given the minister.
The CS. Oh, the CS.
Yes.
Ndo, yeah.
Ndio nani akakuja. That is when Jubilee inaitwa JAP.
That's one year after winning election. Oh.
Jubilee Alliance Party.
Okay.
Ndio ilianza.
Oh.
Kabla sasa Jubilee Party. So mimi nimekuwa huko throughout.
Volunteering.
Yes, I was volunteer for almost 7 years.
Hadi ukakuwa yeah.
So ikafika time ya ukaambia sasa we mdosi, nimevolunteer sana bwana.
Na hiyo kazi, na wacha nikwambie, to me I consider that as an interview. Kwa sababu ulikuwa
By the
Inakuprepare.
kila mtu alikuwa anakuja hapo alikuwa na akitaka kitu.
Jematia.
Jematia. And my mantra was honest.
Jematia. Yes.
Kama unaweza fanya kitu, fanya. Kama unataka, kama unaweza saidia mtu, saidia.
Saidia.
If you're not able to do it,
Mwesh, ofisi yako hakuna chance ya kuvolunteer? Nianze kazi Monday.
niko na volunteers wengi. Me, I have a lot of volunteers.
Inategemea utafanya nini.
Bana.
Niko na volunteers wengi. Sasa wakati hiyo, sasa wakati ya 2013, I was supposed to be nominated, haikuingia, competition ikakuwa juu, nini nini. Nikarudi kwa chama bado, kafanya fanya mpaka 2017. 2017. Nikaambia boss, mimi sasa nataka kwenda East Africa. Kaniambia, Jematia, unajua hii ni MPs wanapiga kura. Nikamwambia naenda kuomba kura. Nikamwambia, you sure? Nikamwambia naenda kuomba kura. So nikaenda 2017, akanipea hiyo opportunity. So una nominatiwa kwa chama.
Chama ya.
Oh, I get it.
And then tulikuwa 111.
No way. So the party champions you, alafu inaenda parliament.
Alafu MPs wanaenda kuamua.
Yes. Sasa wali apply 111. Jubilee ilikuwa inataka inachukua 5. Upande ya NASA ilikuwa inachukua 4 because we are 9 members of parliament in the region. Every member state gives 9 members. So si jina yangu ikawekwa ndani. So tukawekwa kama 4, 15. One slot attracts 3 people or 3 members for you to be elected. So out of 3 it's like cluster. So tukaweka 15 na wanataka 5. Mimi nikaenda campaign. Bunge.
So 10 have to be eliminated.
Yes. And the elimination is in parliament, both houses.
Competition team. Yeah. No way.
I took, yeah.
Senate and the
Yes.
Na saa hiyo MPs hata watambui Jematia sana.
Yes.
Unajua wewe ni mtu alikuwa anafanya 1 2 1 2 tu hivi.
Yes. Yes. But imagine, that exposure in political office gave me a lot of credit. Because
So ulikuwa umemeet most of the MPs.
I met most of them because most of them walikuwa wanakuja nomination time.
Yeah.
Ni mimi, I used to be in charge of nominations.
Nini?
I remember nilikuwa in charge of the whole of Western. I was there for a whole 3 weeks. Unalala asubuhi, unaamka asubuhi. I mean, literally. So huko una postpone kwanza usingizi. Alafu so when my name went to parliament, nikachapa campaign. I had 16 days. So by that time nilikuwa nimewekwa kama board of director of Rural Electrification Authority. Sasa hii inaitwa REREC. So nilikuwa nasimamia last mile ya stima wakati huo ya kupeleka rural 2013, 2015, 2015, 16.
Oh. Yeah, I remember.
Hiyo time stima iliingia kabisa mashinani
Yeah.
Ndio hiyo.
kila mahali.
Nakumbuka the last mile project.
Ndio hiyo. Sasa mimi nilikuwa huko kwa ground. And that is nilifanya kazi na Waziri Keter, yes.
So ulifanya kazi na Keter? Charles. Ah, awesome.
Yes. Pia nilikuwa nimefanya kazi, nilikuwa na, hata wakati alikuwa URP nilikuwa nakuja kwa mimi nilikuwa na niko ground na niko ofisi.
Oh.
Nilikuwa napeleka materials, watu wakitaka kitu kwa ofisi natumwa tena na, hata nimefanya kazi na Davis Chirchir closely kwa vitu vingi vya ofisi na ground.
Ala.
I remember nilikuwa nimefanya campaign mpaka wakati fulani President Uhuru former na President Ruto walikuwa kwa mkutano yetu ya wale walifanya kazi, wakanishika sema there's one girl who was omnipresent. They could find me in the office and they could find me, I could, yeah, kwa ground.
Kwa ground.
So that one gave me a lot of it. So in parliament mi nikaomba kura and I was organic. Talk to someone, Convince him, naomba kura, mimi ni so and so, nini nini, so nika research maneno yangu ya East Africa na kadhalika. Bunge wakanipigia 300 and what, I think I got 3 320 something, 323.
Ah, no way.
Hii imeenda.
Both houses. Oh.
Hiyo kitambo ilikuwa nini, eh?
Ah, ilikuwa both.
Oh, yeah.
Ilikuwa juzi 290.
Na juzi juzi.
Juzi juzi.
How many members of parliament wangapi?
310 ama total, yeah.
3 ni 290.
310. Inakuwaga 290, alafu the
290.
Alafu
nominated. Ama nominated au Yes.
290, yeah? Total, yeah, 290.
Then we have inakuja total of 310.
So I got my votes yote ilikuwa 300 and something because I got I remember, yeah, Senate was the best. Out of 67 nilipata 54.
Ah, yani hadi wale wengine
No way.
Yes.
waliamua tu.
Yes, so nikakutanisha yote, I think I was the second after Simon Mbugua.
Oh.
Yes, sasa lakini kwa hii 9, seven of them were former members of parliament.
Hey, uliwashi.
Walikuwa unajua sasa, like me, if I go back, niko na colleagues wangu
Wako.
At least mtu umekunywa naye coffee juzi, mnajuana vizuri.
wananijua, ndio hiyo. Hata saa hii tunakaa nao, tunafanya kazi, wanaweza nipigia. And then ni mimi na kijana ya Kalonzo tu ndio tulikuwa first timers. Sasa lakini kijana ya Kalonzo sasa unajua,
Mamono.
Ule ni deep state.
yeah.
So experience ya huko ikoje? Actually headquarters iko Dodoma?
Ikoje?
Arusha.
Not TZ,
Arusha.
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 Na mbona hatusikii ile accent ya Kiswahili jamani?
Asante ya.
Jamani.
Ama unajaribu kuongea hivi shosho anashikilia anaweka accent ya kale.
Ashiki, ashiki. Unajua Kiswahili za inashika sana.
Sasa huko Kiswahili kitukuzwe.
Ah, Kiswahili huko.
Naitwa JEMATIAH Sergon.
Lakini Kiswahili za Kenya ni Kiswahili ya kuandika.
Oh,
You know, huko kila mtu anaongea Kiswahili. Ni kama kuongea Kikale.
Yeah.
So unajua ukiambiwa uandike Kikale ni tofauti na kuongea Kikale.
Kuongea, yes.
Ah, by the way.
Yeah, so Kenyan Swahili is always, it's literacy, I mean, acceptable, written, easy.
Ni ya kuandika. Written. Yes.
So hata sisi ndio tunafanyia wafumia ama watengenezea most of the initials because we do more of the literacy
Oh. Yes.
Oh.
Swahili than the spoken Swahili. Sasa ni sawa, huko tulikuwa tunaongea Swahili.
Naona imeingia hiyo accent. Sasa ni sawa. Iko sawa.
I used to speak nice Swahili when I was in the Tanzania Swahili.
Sasa hebu tuambie the main role ya the EALA
Yes.
East African Legislative.
MPs.
Mfumo wa jumuiya ilianzishwa kwa sababu ya kuwezesha hizi nchi zote, nchi zetu za Afrika, kwa sababu tulikuwa na Afrika Mashariki ilikuwa tangu kitambo.
Oh,
Tukawa na upatanishi mwaka wa 1978, I think 79 there about, kwa sababu ya mvurugano kidogo. Unajua wazungu waliingilia, wale wakoloni wale, kwa sababu ni tamaa ya hawa kuwa kupenda ku control Africans.
Yeah.
So advantage kubwa ama ile kitu inafaa sisi tuangalie ni ule umoja na uwiano pamoja.
Oh.
Tunaweza kuwa na vitu vingi sana. Kwanza maneno ya biashara, wewe unaweza toka hapa uende hadi DR Congo au Lubumbashi ujitengenezee hali yako, kama ni maneno ya biashara, hata kutembea.
Biashara. Yeah. Yeah, by the you guys have done a very good job, and I want to believe you're part of the team yenye ili allow the new e-citizen passport.
Yeah.
Sasa hizi unaweza, yeah.
E-citizen passport, tourism passport, tuko na yes, tuko na vitu vingi sana, lakini changamoto ile tuko nayo ni kwamba bado tuko na ile ulegelege ya nchi yangu hivi, niko na sheria zangu.
Yes, you can travel East Africa, bro. Very easy. Oh.
Kama Tanzania sana sana hawakubali vitu vingi.
Ile kuimport export, kuna vitu maybe wanasikia, mmeleta sana, mmeleta mayai sana huku na tuko na mayai.
Ndio hiyo sana sana, hata sio hivyo, kwa sababu chakula hakuna mtu atawahi weza ku, let me say, put it in Kimombo, you can never satisfy the market.
Yeah, true.
Anything you produce, by the way.
That's why we are still importing maize na tusiate tupande.
Yes, tunapanda, lakini bado tunaleta kwa sababu kwa kila wakati vitu haviendanishi pamoja.
Yeah. Lazima kuwe na hiyo balance by the Yeah.
Haisemi ati Kenya tukiguza mahindi, pia nchi zingine hazikuzi mahindi.
Oh.
So ama sisi tukipanda viazi, wengine hawapandi viazi. Lakini sasa kwa sababu watu wanakula kila siku, kila wakati, Hata tunapokaa hivi kuna watu wanakula. So kwa dunia mzima chakula hakuna mtu atawahi toshelesha chakula.
Yeah.
So advantage ya East Africa ni mingi sana, lakini nitaweka kama tatu hivi. Movements of goods and services.
Yeah.
Wewe ukiwa na vifaa vyako, ukiwa na biashara zako, unaweza hamisha vitu kuanzia hapa uende nchi zote za jumuiya. Pili, tuko na services kama sasa radio kama hii, unaweza peperusha hadi nchi za Dodoma, nchi za eneo Juba, eneo la hapa
Oh, yeah.
Kampala.
Kampala, na hiyo yote ni kupitisha early information ama tunajielimisha kwa sisi wenyewe.
Yes.
Nne ni maneno ya utalii, kwa sababu utalii ni service ama ni kazi ambayo unaweza fanya utalii hata ukiwa hapa.
Yeah. Yeah. Yes.
Una nileta mimi ama unanionyesha mfano ya hoteli zako au sehemu zako.
Yeah.
Kama sisi kwanza watu ya Bonde la Ufa tunafaa kuwa tunatoa zile area zetu mzuri mzuri ili watu wakuja tembee, wakitembea tunapata hela.
By the way, mtu ajue kuna falls fulani iko Baringo, yani yenye
Yeah.
Kama sasa Bogoria, tuko na Baringo,
Baringo.
Kerio Valley,
tuko na vitu Kerio Valley,
Yeah.
Cheploch hizo.
Cheploch hapo. Tuko na vitu vingi. Kwanza pale Lake Baringo tuko na zile milima ndani ya maji.
Oh, eh.
Kuna moja inaitwa milima ya mapenzi, Love Island.
Hey. Kuna na hii Tugenlandi. Ina mambo.
Huko ukienda ni mapenzi tu, mapenzi,
Mambo ni mengi huko.
Mambo, eh?
mapenzi sana. Kuna pia Sapatiana Island. It has a very nice lodges, very nice.
Uh-huh.
In fact, wakati mwingine tulikuwa tunafikiria tunaweza weka vitu kama casino ambao watu wanaweza toka mbali wakuja wacheze huko.
Yeah. Yes.
Tuko na uwanja wa ndege, unaweza shuka pale, chukua boti, fika kwa island, wewe relax, dunia ni yako.
Ala. Eh. Eh. Eh.
True.
Yeah.
Because actually nowadays watu wamechoka na town, eh?
Yeah.
Yeah.
Watu wanataka road trip kwenda huko mbali.
Exactly. Nilikuwa naona by
Tuko na hadi pale kwa eneo la Tiaty. Tuko na very nice waterfalls. Tuko na eneo mzuri. Apart from mashida za bandits kidogo kidogo, kwa sababu bandits ni wakora ambao wamekaa kona fulani. Lakini area yenyewe ukisimama kwanza pale inaitwa Ngelecha, uangalie vile Mungu alikaa chini akaumba dunia.
Very Very good scenery.
Very nice, beautiful scenery. Sasa vitu kama hivyo.
Nice.
Aya, zaidi sisi kama jumuiya wa Kenya, kwa Kenya tuko watu milioni kama 50.
53 hivi.
Ukienda Sudan Kusini, South Sudan, unapata wako karibu milioni 15 hivi. Tukienda Uganda karibu 50 pia. Tanzania wako wengi kidogo, 50 na kitu ama 50 karibu 60.
Ha.
Tukienda Congo milioni 120 watu. Tuko wapi? Tuko Rwanda 15, Burundi karibu 12 hivi. Ukijumuisha yote utaona uwezo ya sisi kufanya biashara zetu bila kwanza sisi hapa Kenya tumejifungia sana.
It's a
The opportunities in East Africa is crazy.
yeah, true.
Just produce one thing. Just produce this. Just produce, or even an handkerchief.
Transport na export watu wa Congo.
Provide to this other.
We have over 300 million people to feed, to dress, shelter, produce anything.
Yes.
That is where the market is.
Yes. Ni wewe ulikuwa unatuambia if you want to make an impact ama money, solve a problem, provide a
And that is... Yes.
Yeah, actually alianza na hiyo.
solution. Ni eh?
Yes. Yes.
That was before the podcast. Hiyo watu hawakusikia.
Imagine.
Waambie hiyo mwesh.
Yeah, kwa hii dunia unataka pesa. Wakati unatafuta pesa, usiangalie pesa.
Yeah.
Tatua shida.
Exactly. Provide a solution.
Ukitatua shida, pesa itakuja.
There's another analogy about money. Ilikuwa inasema, wewe utatupea pia view yako. Nosh ni a very good reader. There's a book I recommend, a very good.
Najaribu, najaribu, najaribu.
Pia mimi napenda kusoma sana.
So Mhesh, hiyo analogy inasema money is like water. Eh?
Yep.
So unasimama where maji inapita. Just stand where mahali pesa inapita. Si ina rotate, it's moving, ni kama maji. So you stand mahali do inapita. Na ukistand long enough, You'll get wet.
Exactly.
As in utakuwa juu ya maji. So
Utakuwa na
that getting wet means you'll get money.
Yes.
Ukisimama where, and that means where you're standing, make sure you're providing a solution to a
Yes.
True.
certain problem.
Exactly.
Yeah.
Exactly.
Because siku hizi by the siku hizi unapata vijana wengi wanasema "Ah, hatuna kazi, serikali tuandike."
Anytime.
Na maybe huyu mwenye ana complain ako na opportunity, anaweza create kitu, maybe kama ni designer, anaweza unda design yake yenye mtu mwenye ako Tanzania atapenda. So yeye anahitaji tu kuproduce more
Atapenda.
Mwanzo mimi nawaangalia hivi.
and supply.
Unajua mimi kidogo nimetembea, alafu pia nimehustle. Sisemi sina pesa. Kusema sina pesa ni kuwa
Utakuwa umedanganya. Iko lakini
unajua pesa.
Hiyo ni language ya watu wako na pesa. Hujaisikia Sugoi wana kwa interview zake zote akiulizwa worth yake, anasemaga, "I cannot say I'm rich, but my
Yes.
lakini
friend."
But siwezi lala
but
Yeah, correct.
njaa. Ndio hiyo kitu. Na hiyo ndio mwanzo ya maisha pia.
True.
When you want to make money, go basic. What is the basic thing that human
Okay.
Food.
being live? First thing first, food.
Food.
Second, clothes.
Clothing.
Third, shelter, security. Basic.
Because
Because every day in a human life, you have to be part of it.
Lazima msee dress. Yes, lazima udress, lazima ulale, lazima ukule.
Yes. Yes. Number two, kwa sisi kama sasa Kenya pale ipo sahi. Mimi nimesoma, lakini kama ningepewa nafasi niambie mtu usitake sana kuandikwa kazi.
Yeah.
Kwa mfano mimi ni mjumbe.
Yes.
Watu wananiomba niwatafutie kazi, kazi ya polisi itaandikwa, kazi ya walimu na kadhalika. Nitatafutia hao kazi sawa.
Yes.
Lakini najiuliza, wewe ni kijana umemaliza shule, uko na miaka 20 na kitu. Tuanze, let's say 21 years, 22 years.
Yeah, 20.
22.
Ninakuweka kama nimekutafutia kazi ya walimu. Kazi ya walimu utakuwa unafunza kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 11.
Asubuhi hadi 5. Mbili.
Bro, hadi 9, si kuna preps?
Ndio hiyo.
By the way.
Let's say of your 11 hours of the day, you'll be busy in school.
Yes.
Of course, you are disseminating knowledge, which is okay. You are helping the society. You are not helping yourself, you know.
True.
Utakuwa unalipwa hela ngapi? Kama ni mingi sana, 20 na 20 hivi.
Say 15,000.
20 na tuseme 20 na 10 na 23 hivi.
20.
Haujatoa expense.
Unakatwa. Alafu unakatwa ile ya serikali ile. Alafu wewe pia uko na maisha. Lazima uvae, lazima uko na mandugu zako nyumbani, bla bla. Baada ya mwezi ndio hiyo sherehe, bado uko na Cheptugeniota hapo pahali.
Sherehe weekend kidogo.
Correct.
Unataka kupeleka lunch. Hey!
Bana, date kidogo kidogo.
Alafu unapiga luku haingii.
Alafu nasikia budget ya Cheptugenek ni very basic.
Sisi tuko basic. Chakula tu. Sasa ukiangalia hautakuwa unakufa na hautakuwa unapona.
You survive.
Yes, you're surviving.
Yes. And ile shida ni kwamba uko katika ile hali yako ya your prime age.
You still have the energy.
The energy.
You're creative, as in, but you're
Yes. So you booked yourself into this work, and especially if it's government, you cannot have double work
Huwezi.
because you need maximum concentration kwa ile kazi unafanya.
Yes.
So acha nikupe, Mungu akakupa nafasi, umefanya hiyo kazi kwa miaka 30. For your 30 years you've been in this profession. Ukienda sana pengine utaoa, utakuwa na watoto, utasomesha wengine.
Yeah.
Haya, mara kidogo utakuwa na utachukua loan, mkopo,
Of course, actually,
Kuweka biashara.
lazima uchukue ndio ujipange kidogo. Hiyo mkopo utakuwa na sasa inaondoa ile hela yako kidogo.
unalipia.
So maisha yako itakuwa ni ya emergency ama ya dharura kila wakati. Mwaka 30 utakuwa maskini zaidi ya vile ulikuwa ukianza kazi.
True.
Kuna tofauti kubwa sana kati ya sisi wa Kalenjin. Na mimi naongea kwa sababu kimi makutit ne
Kutit mwa kabisa.
Iman we kimi kutit ak kitieme keng'ololchi vijana.
igere biikab kutit kechome kebendi keyoe kasitab serikali mising.
Aha. Serikali.
Kibendi meche kesirech kasi, meche keyoiwech ni.
Kasi.
Ikere chito konyo koteben street en Nairobi. Bet koimen. Saa zingine ami ofisi nyu en akot county. Amite office kokanyo chito konyo komeche kokeron.
Kong'ete for like a whole 4 hours waiting for me. Alafu kito nemeche kityo ati nataka nimsaidie, pengine nimpe pesa kidogo na kadhalika. Sikatai kumpa pesa, lakini nikuulize, do you know tofauti yangu na ule tajiri ni wakati?
True.
How we make use of our time.
Yes.
Lakini ikere kowek kwa mfano bichu komenyoru kololomakendos en barabara. In fact, kit nekokobar siku hizi ko ng'alekab maiyek, lakini ikere kokonam namba 2 kasitab kobar kasitab maiyek. Akot maiyek en gaa kora ko kakoek shida, lakini ya eng Central. Lakini biikab Central komamoche kasisiek cho kisire.
Mamae kabisa biashara.
Meche biashara ichek.
Ing'ete inyoru chito ng'ete asubuhi bukoyai mung'aret fulani akoi saa 4 kokakotar nebo tai.
Yes. Haya, ako sana sana sikesopchen amu achek biikab Kalenjin ko I think our bitenyo ko ki ng'alekab sana sana ng'alekab tuga. Ngele teta irate eng yo ak ikany akoi jioni ikei anan akot mutai kibe keeny anan kadhalika kama hiyo. Lakini ukiangalia, we need to change the tactic.
Yes.
And for me, I always say everyone has a talent or a gift. If you sit down kabisa, iker kole ane, wherever from where I sit, I am a leader.
you can do this.
Yes.
I feel this is where I, Like, this is where I belong.
you belong. Yeah.
Everyone has something.
Ama somewhere they belong.
Something that feels like this is comfortable. You are a good DJ, you do your thing.
This is home.
And you do it, you make money as you enjoy doing the work.
Yeah.
It might not be a lot of money, but it's always something that you do and gives you
Sure, huoni kama ni kazi, yeah.
Effortlessly.
Hauoni kama ni kazi.
'Cause I feel like Kalenjin parents bado wako strict ile kwamba ameche isoman ngetar Teachers College iku mwalimu, of which kuna situation-
It's a conventional way of life.
Yeah, the normal life actually, which is boring.
For example, Kuna wale few Kalenjins and at least wamejua mambo inaendaje. For example, maybe mzazi wa Nikita alisha realize huyu msichana wangu mwimbaji, akaamua kumnurture kabisa, ku make sure ona sahii mambo yake inaenda sawa.
Kotoret kabisa. Kabisa. Kounon ko we have to drift and have a very serious paradigm shift in how we see life.
True.
In the next 10 years or 15, 20 to come, there will be no jobs in this country.
True.
Because there are no jobs. Ikere akot boisiek cho, ikere boisiek chekakoba retire, komoche koba koyai kasit mising. Because, or you find you've been a teacher for all that time, you are retired. You are more vulnerable and poorer So kekochi ne society, keborchi ne biik, you know, there should be always some form of growth in everything you do in life.
than when you started. True.
Yeah. But if you build yourself, kou akwek chu nguni sai, I believe I cannot rate you in the next 5 years because of what you do. And you don't do moyoe ng'alekab motindoi msukumo ne noise ile ya kufight, you know, you have to do this. It is you are doing what you love.
Yes.
And it gives you the platform to make money.
Exactly.
That is it. The best thing neamuche amwochi biikab gaa, ikere beek chobo gaa, akot mosong'ik eng olimbo lowlands. I think it is high time we look for a factory and plant those crops.
Yes.
Package and sell it to the world.
True. 'Cause
it is because everyone does it, and you do it normally. Yani ya korobon kou sai, komi chitugul mbar, kole ne beek, kole ne bandek, kole ne.
Sasa, Yes, there's a thing about where I come from. Year in, year out. Hawa wasee wa mtaa yani wako tu na one nini, one norm ya kupanda mahindi na maharagwe. Hiyo shit tu ni boingi, bro. Unajua mahindi unangoja for, is it 8 months?
It's 9, karibu 9.
9
Let's say a year.
Inakaa ball.
Alafu siku ile mna harvest, alafu siku ile mna harvest, kila mtu ana harvest.
Kila mtu ana harvest, like, literally.
so the Price goes down because everyone has it. Yes.
True. Mi nilisoma Meru. Meru, those guys, hautaipata nini, ni ngumu sana upate mahindi kwa shamba. Merians are so rich. Like literally.
Yes.
Those guys are rich. So wako na miraa. You know what they do?
Katikati ya hizo miraa there's always something on ground. Kama si viazi na inatolewa after every 2 months, 2, 3 months.
3 months sana sana.
Maragwe wanatoa, viazi, you see.
Wanatoa, yes.
So I think our nini, the Kipsigis land, tunafaa tu embrace, tuone at least we plant three times a year.
Sema tunahitaji at least ku
You diversify.
Diversify, man.
Na pia kwenda kufunza wale watu wa ground ya kwamba hauwezi tu maybe fanya hii kitu, unaweza ongeza hii kitu ingine.
Na unajua one funny thing about hizo mahindi, zikiiva hivi, kakebut, kakebor, mi chogo, unajua zinaendaga wapi? Shule.
Ndio hiyo. Ati fees.
Ati fees, man.
Sasa ile imeaccrue.
Imagine now 9 months.
9 months, yes.
Ni noma.
And let me tell you, it is the same thing we need to do. And we need to do more of service industry and factory. Ikere ya kakibor bandek, alafu kole chitugul eng Nandi, oi Kipsigis, kitinye bandek. Kimeche serikali Kimeche serikali konde bandek amune?
So huwezi uzia anyone.
Why don't you do our factory and so tushage hiyo mahindi na tupack tu. Alafu sell it sell it to put it in a supermarket.
Imagine, by the way tungekuwa na Yes.
Or just do our own supermarket ya unga tu.
Yeah, wacha tuone unga yenye inatoka Baringo safi.
Manze.
Yenye hata ukiwa Nairobi unaona nataka nikule ile mahindi ya nyumbani.
Na mahindi
Alafu you realize ingen when you produce akot lagok chobo sukul, you produce, you sell it through the Ministry of Education. Ak ialdochi food security ya toto food, school feeding programs. Why are we looking for maize? Yani kakiba akoi olimbo Mexico kibekecheng bandek.
Imagine. By the way, tukafungua factory yetu ya kuproduce our own nini.
Produce.
Mahindi tu, hata tuite Cheptuge.
Yes. Another ena cheng kwanza like if you go to Keiyo, ora nobo Mabutio yote mpaka huko Kerio.
Yeah.
That land can give us crazy fruits.
What? See, we was We was in Eldoret.
Imagine, by the way. Na maji iko Kerio, tuna pump maji from
Na maji iko.
We was in Eldoret last last week.
But I know, I know Mweshi hiyo wewe ndio unaenda kuchampion hii.
But Champion hiyo story.
Yeah.
Unajua hii miaka 5 ikiisha mambo itakuwa imechemuka.
Instead of us fighting over cows.
Manze.
Imagine, people are being killed because of cows. I was in a meeting yesterday with NCIC. I told these guys, honestly, we have KVDA. KVDA ni kendeni chepkondok kila siku every financial year. So kokonech the MDS ya regions. Kuna Ewaso Nyiro, kuna KVDA, kila pahali kuna kitu yao inasimamia. Can I tell you something? Hii maji inatoka Embobut na hii ya Lake Baringo. So we just block a whole 1 million acre.
Channel. Yes.
Toa maji pande hii na hii, kila mtu akule.
Ikutane katikati.
Weka factory ya mahindi, weka factory ya fruits.
Yes.
Kama ni watermelon, kama ni maembe, kama ni nini, we produce our food there, pack it there, employ our people right there.
By the way, there's a way hata maji ya
Build schools that is so, I mean, quality schools using our own money. Wacha watoto waende shule, waende university, wakikuja wakifanya kazi nyumbani.
Exactly.
My mom, who cannot go far, go to the farm. If he's not in the farm, he's taking his produce to the factory. If he's not in the factory, if he's not the factory, he can produce. Kuna mtu ya transport, kuna mtu ya packaging, kuna mtu ya shamba, kuna mtu ya fertilizer, kuna mtu ya kila kitu.
Everyone is employed.
We can even do the same in the same, like if you do ng'alekab mahindi, for instance, hapo unaweka watu ya dairy. Wewe unatoa maize stalks, unapea mtu ya dairy. Tuna produce maziwa. Tuko na chengek chobo ngokaik. Kende grupit age konde nini. We can do everything.
Everything, literally.
Literally, because we have the space.
Tuko na resources.
Tuko na resources.
At the same time tuko
And we are only tinye time nebo Arap Ruto ine.
Na manpower, wacha nikwambie hiyo nguvu.
Manpower tiachi.
But I'm very sure
Hiyo nguvu wanatumia by the way kushoot hiyo banditry, bro.
I'm very sure in 10 years, 10 years tutakuja tuambie mheshimiwa, unakumbuka ile kitu ulisema?
Yes.
Ona ulienda uka make sure
Manze, by the way, Mweshi, for that, for that ideas and everything.
Exactly. And by the way, let me tell you, you talk to Dangote, if you read about Aliko Dangote.
Aliko. Anaitwa Alhaji.
Or even, yes, Alhaji Dangote. Dangote is a very, he's someone who recollects himself and don't do things. You know, if you have a baby, babies always are very curious. Utaweka hii kitu, glass hapa, and this baby will always want to know what it is.
Anataka aone
And you'll see it's water, alafu aeke mkono, Akunywe, asikie kama ni maji, aeke tena mkono. The curiosity part of it is what drove Dangote to be what it is.
Yes. Naiveness.
Then the novelty, and you want to do it and you don't inhibit yourself. Today we have county governments, you see, for instance. Sometimes I don't want to be a governor because I think I would be so radical. The way I look at things.
Unaweza amua uchange kaunti yako kabisa yani.
Like for instance, me, I don't believe in building churches. Kwa mfano. Why are we building churches when we don't have good schools?
Tutaongelea hiyo story ya church by the way pia.
Amune mamoche yoto ang'alalen ng'alechu. Amune, we have lost the basic tenets. Inga kiyoni Mungu iman.
Yeah, true.
We go to church every day. Kibendi kanisa kiyoe cho tugul. Lakini as a leader, I always sit down and these voters actually pushes you sometimes. Yele ni mwae kele, yani kepingan ng'alekab Jesu kanisa. Not because of anything. But the reality is, kakiba keyai mchango chebo kanisa every Sunday. Ako biik cheibe che ile chekokonu komatindoi tuguk.
Imagine.
Yani kawo kwalda kokoe ngokienyin agenge sikoib kanisa.
Ya mwisho ndo apeleke church.
Na unapata hao mapasta ni masonko sana, wako na pesa, yani hao wenyewe ndio wanafaa wa contribute kwa kanisa, si watu wengine.
Imagine.
Alafu the challenge is, I am being guilt-tripped not to comment about it because it is God.
Exactly.
But honestly, we are a poor society because we have refused to think.
Manze. Exactly. Hiyo ni a certain
Instead of us building a lot of churches, which is I have no problem with building churches, but again, why should you build a lot of churches? Alen Mungu, kotobeni muguleldo. We need to build schools.
Exactly.
Ikere in most of the schools chekibi, kimi ki Arap Moi ko ki president in Baringo, in Kenya for 24 years. And he was my MP for all those years. But unfortunately, in Baringo today, we are very poor. So it's not about the person who is going to be there. It is the people wenyewe to know what to...
Yeah. Exactly.
Why are you sending your child to a school that there's no library?
Man.
There's even no toilet. And you want to say, lazima rene, kiongozi atufanyie. Ingen kiongozi ko inye. Tomorrow hata wewe unaweza simama. Kama mimi sahi. Agere biik iman kobo kolenchon chome chepkondok, kami chi kakilya, kakichiritisie. Fine. But I am just like you. I was just there like you the other day.
Yeah, manze.
How do you handle your pressure ya mheshimiwa ameche lakwenyun, mheshimiwa ni brother, mheshimiwa, like una handle aje hiyo pressure yote?
Yeah.
Because naamini like it's a lot, yani inafika mahali unasema
If I give you my phone here now, utakuwa ni simu yenyewe sahi. Utanirudishia tu.
Na kwanza coming from a place like Baringo and everything that's going on there.
Yes. And by the way, most of them are very genuine. Really genuine. But the problem is, you are not sick. You are not a cripple. Yani, memiani, ako mei PWD, ule
Person with disability.
yani wewe si uko unajiweza kwa kimwili.
Like you have the ability.
Ability. The only problem nekitinye ko kikeyan kele nyo chi konyokoyoun kiy. Someone has to do something for you. It's not possible.
It's not.
It is never possible to feed people.
Na huwezi reach to each and every person in Baringo mwenye ako na problem.
Yes. I cannot feed you, first of all. Let's start from there. I cannot feed you. If I give you 500 today, what about tomorrow?
Itaisha.
True.
Yes. And you cannot be coming to me every day. So, the pressure nekitinye, ko kikoyan biik kole mi chi nenyokoyoe, nyokotoreto, anan la suppose koyoiwon. Ako mayookse kiy neuno. So we become kikuren dependency ratio.
Yeah.
Yani kesokenin en chito agenge.
Yeah.
Kesomchi chito agenge kasi, akeam noe.
Now Mwesh, regarding that hiyo story ya kusaidia watu, bado ile kiti ya women rep iko, ile ya youths and whatever, kuna do, si ndio?
Yes. Yes. Iko do.
Now the problem is, me I've researched a lot because me I'm a youth leader mtaa.
Yes.
Huwezi pay an individual that money.
Yes.
So youths, the only thing you do is you form a group, eh? Start a project, peleka hiyo proposal kwa women rep, you'll get the money. Is that how it works?
Yeah.
Yes. So most guys, but unajua, most people don't, my youths wa mtaa, they don't come together and stuff, nini nini. But that is the only way. Huwezi enda kwa mweshi ukiwa solo Na unataka do na upewe.
Na unataka do.
And it's a lot of money, by the way.
Let me tell you, the biggest problem I have is the idea they do.
Yes.
To some extent, I cannot control the idea of someone. Mtu akisema anataka kuweka kuku yake nini nini.
Yes.
But the consistency is where the problem is.
True.
Yakakonyor chepkondet kidogo, wanakanga chini nasema tugawe kitu.
Tugawane.
That's where the problem is.
Yes. Ama wanafanya kidogo wanachoka. That consistency is not there, nini nini. And then, mimi nikikupea hii time, nafaa pia kukusaidia next time kukuja nikuongezee. So wanaendanga most of them wako lakini me I can't complain, ndio mimi nimeanza yangu.
Yes.
So I will just keep tap on.
Actually, nilikuwa nikuulize swali fulani lakini umesema ndio umeanza.
Yes.
Nilikuwa nikuulize kuna situation yenye unapata budget imetolewa but watu hawajaomba. Unajua kuna ile makaunti zenye vijana wako tu area.
Yeah. Na huwezi pia. Cause lazima wa account for that money.
Mi vijana area hawajafikiria tufanye nini,
Yes, you have to.
Yeah, tufanye.
like tujenge kitu fulani yenye inaweza tuletea pesa. Kuna situation kama hiyo. Sasa naona that umeanza tu but inaweza kuwa kitu.
Yes, ndio nimeanza. I'm reorganizing. I'm going through most of the groups to my office.
Yes.
I have, but I see women are a bit organized and they can nurture.
Yeah.
So kiagere ale, I would rather put a group of women, one group of women and a youth, and then disability, like three groups, and do one project.
Yes. Yes.
I do that.
Oh, nice.
So I have realized there are some women chikokotou ng'alekab mbaret chebo irrigation, especially in the lowland part of Baringo, Koparwesa, wapi, Tiaty. Those are the ones that I see if I support, I mean, properly, they get the produce and then they plow back and also help another group. So pole pole they pick.
Nice.
So I will buy ng'alekab generators ak pipesiek. I give it to them, then probably seeds and help them to manage for the first phase.
Yeah. Yeah.
Kuna some young guy anaitwa Bruni Star. Unajua Bruni Star?
Najua Bruno
Kama kuna kijana mwenye mimi na feel hata mwisho ukiona ukimshikilia hivi,
anafaa.
Yeah.
mimi think anaweza kuwa Diamond wa kale.
Hajamaliza shule.
Akimaliza shule,
Shikilia huyo kijana.
Anamaliza shule.
Alimaliza by the shikilia huyo kijana.
kwa high school na anang'ang'ana.
Ako high school. Anamaliza this year. I think anamaliza this year.
By the tutamleta kwa podcast tusikie mambo yake ni aje.
Kijana anafanya vizuri. Cause we imagine mtu mwenye anang'ang'ana na biology na ako na hesabu na bado anaimba nyimbo, na so inamaanisha kijana kama huyo wakimnurture vizuri,
From high school. It's a
Exactly.
Yeah, he'll go for.
huyo anaweza kuwa Diamond wa
Kabisa kabisa.
Yeah, manze.
Rift Valley, akuje asaidie familia zake.
Rift, yeah. Na anajielewa sana. Yeah, anajielewa sana. Those are the people now, that kind of nini. Yeah.
Hiyo pia siko kwa county, I think part of the talent youth and sports and
The talent youth and nini, yeah. We work together with the county. That one I will definitely do it. But now we don't want to expose him so much because of the tomi sukul.
True. Masomo.
Yeah.
Lakini karon kakotar sukul, akuja ang'ang'ane na maisha.
Awesome.
Tutamsaidia na tuna, you also nurture other people.
Up. Yes.
We also do the talent thing, eh? But the problem is, I was looking at ng'alekab tienwogik nene. Mi kaa kabisa. Akot olimbo Kipsigis sana sana, I think, is where most of the talents come.
Yeah.
I think we need to have our own school of that
Record label.
By the way, yani
labels and that kind of
Yes.
to professionalize, because I think people would just do it because
thing. Professionals kabisa. And then we do fine shootings. You know, some
Yes. To invest for real, for real, to invest.
ni ukweli, by the way, ni ukweli, ni ukweli.
unaona mtu anakuja alafu, okay, our styles to dance is another thing, eh? But when you travel all over the world, you realize there's a way you can modify this thing to look
True.
Yes.
nice. It doesn't look explicit, so much. Inakaa kama tunaji-expose. Like umeona mtu anang'ang'ana kukua kuchanuka, that kind of thing.
Yeah.
We blend it, we package it, ke blend it komie.
Tuipackage.
We bring the traditional part of it and the modern part of it.
Itashika kama ile
Itashika kabisa.
Itashika. Mweshi, itinye favorite song kabisa yenye unapenda yenye.
ya Kikale.
Unajua ile yani hii ukisikia unaona hii inapenda hii nyimbo hii.
Kuna mingi sana napenda.
Unaweza tuambia mbili ama tatu.
Okay. There is I think most of them ni Kipsigis.
Na tunataka hizo tatu.
The one for Sweet Stars.
Gani specifically?
Hii ya Tinga.
Na ingine.
Alafu kuna Ki Seven Star.
Moko na yat.
Oh. Na gani ingine?
And then the gospel, of course.
Mm.
I have a lot of gospel, of course. Kuna ya Naomi Kosgei and the rest, yes.
Yeah.
I do a lot of There's this guy called Kipsang or something.
'Cause siku hizi by the way Kipsang, eh.
Kipsang. He has a very nice, that guy is good also, especially his videos.
Yeah.
He knows how to do it well.
Yeah.
And then, yes.
Na kuna very unique way of singing.
And yake lazima ukae chini ndio ushike.
Mm.
We analyze vizuri, we feel.
Yes. So his meaning is always deeper.
Mm.
It's not a face value thing.
Yeah.
Alafu tuko na wale ya kitambo kawaida.
Yeah.
Kitosko Baran. You know, those are very good, eh?
Actually hizo ni classics.
Classics is.
Alafu kuna hizi za masherehe pia. Of late Kalenjin sherehe songs ni number one.
Kalenjin, nice, nice, nice. Number one.
Mbaya.
Niko sure umeenda sherehe na kuna yenye ilikubamba ukiwa pale. Kwa hizi ni mingi, kuna tu moja.
You know, sherehe. Harusi si ndio?
Yeah, hizo harusi harusi nini.
Yeah. Rorasho.
Rorasho.
Akoito.
Kuna moja hii inaitwa nini? Of course I know how to sing, but there's one you always do it so much wewe kwanza.
Eh.
Ama ndio nikwambia kuna Kotab Legetia, kuna Otoroch Lakwet, kuna
Otorot Lakwet, yeah.
Eh.
You know, Otorot Lakwet gives you the Kalenjin in you. You know, the way mtoto anatoka kwa nyumba na hizo vitu
Kuna hii fulani imetoka toka juzi.
Yani kuna Chuleut Kelangde
Gani?
Mm.
Kanam.
Eh.
Hizo.
Yani ni hizo manyimbo, yani unaenda sherehe una feel.
Unafeel.
Unafeel uko home.
Mm. Mweshi ushaenda Kalenjin night?
Sasa nikienda Kalenjin na mtaniweka Facebook.
Ah, yeah,
But
But I'll come by the way.
tutakuficha.
actually like
Nafaa kukuja.
Mwesh kama yuko parliament, like how is your weekend, like you know, like weekend yako, typical weekend ya Mwesh ikoje?
Your lifestyle, when you're free, like, yeah, ikoje.
Hapa nyinyi mnataka kuni, eh?
Utuambie tu by the way, because unajua saa zingine maybe
My weekend.
Uh-huh.
what like maybe unapenda kuwatch, unapenda ku, yeah.
Yeah.
Okay, first thing first, napenda sana sana. Mimi napenda kusoma.
Okay.
Niko na vitabu huwa na even in my car, nakaanga chini hapo nimeboeka na I listen to a lot of music.
Unasoma.
Na nyimbo zangu sana ni rumba.
Ala.
Mimi naweza kuchapia rumba.
Sasa nimejua penye naweza pata Mwesh weekend.
Katika rumba. Pia napenda reggae sana.
Uh-huh. Mhm.
Reggae, alafu na gospel kiasi.
Mhm. Mm.
Zamani nilikuwa napenda kuwatch watch.
Mm.
Of course Netflix siku hizi unaweza watch anywhere.
Hey, reggae mhesh, nadhani UA na Juja ni mbali.
Imagine reggae nilikuwa napenda sana nikiwa, I think zamani nilikuwa nachunga ng'ombe, mbuzi sorry.
Eh. No. Mm.
So tulikuwa na hiyo karedio.
Kadogo kale kadogo ya.
Yes.
Mm.
Alafu ilikuwa napenda kucheza reggae sana.
Mm.
Alafu reggae za kitambo Kidube na kadhalika kiasi I mean around 2000 hapo.
Zilikuwa authentic mbaya. Eh, kena. Mm. Mm.
Ulikuwa unasikianga ikiwa nini? Sasa mimi I picked from there. Alafu rumba na zilizopendwa.
Mm. Mm.
Mimi rumba unaweza imba hata nikiwa wapi nitasimama kunengua.
Lazima. Mweshi unapikaga?
Huwa napika.
Your favorite meal?
Mtu nyumbani,
Ah, of course, sure, but nasema so actually ilikuwa niulize your favorite food ya kupika juu unajua msichana wa Tugen, kitchen lazima.
ile. Hey.
Hebu acha leo tujue ni nini by the way. Mwesh anapenda kupika nini next?
Imagine sasa ngeli kwa nyumbani unajua hakuna kitu tunapikaga ingine. Sisi tunapikaga ugali tu.
Ugali.
Ugali, mboga, kienyeji mzuri, nyama sasa.
Kienyeji. Na mbuzi ya Baringo kwanza.
Mbuzi kwanza, hapo na kuchomea, alafu napiga grill kidogo au niweke stew.
Ay, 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 ay. Eh? Eh? Mm. Ay, mwesh nikaenda kutafuta next year tufanye ile mambo.
Acha Mwesh tuite weekend moja jamani.
Eh? Tuite weekend moja bana.
Wewe ulienda Koriema, wewe ulikuwa Koriema siku ile.
Mm.
Lakini nyama ya Baringo.
Mbuzi ya Baringo tuchomee tu mweshi vizuri yani.
Yes. Kabisa.
Ah, tufurahi.
Give me a date. Mimi nikiwa ground ama mkiwa upande hiyo mniambie.
Mm.
Mimi nina organize vizuri.
Tutakuhala. By the way, vile umetuambia hizo scenery za Tiaty hapo tunafaa tutembee.
Kabisa, kabisa. Arabal huko iko sawa sana.
Tutakam. Mm.
Iko sawa sana. So food.
Na destination yako penye Mwesh, yani kila mtu by then anakuwa na ile dream destination yenye yes, umetravel ile maybe ya kikazi, but kuna ile unasemanga, nikipata opportunity ile holiday yangu naweza taka kwenda mahali fulani.
Dream destination. But of course tunajua umetravel a lot. Mm.
Dream destination ya Mwesh.
Bali.
Bali.
This August.
Mwesh, na tunaangalia lifestyle yako.
By the way, huko inakaa vizuri alafu
Nataka kwenda tu kuingia maji.
The beach and everything.
Hey, Mhesh.
Usahau mambo ya nini kidogo. Unajua
One day, unajua, let me tell you. Kwa hizi kazi kama hii yangu, unajua mimi nimekuwa exposed kwa siasa mapema. Na mimi nataka kuambia watu, mtu akiwa kiongozi hakosi kuwa binadamu kawaida.
Exactly.
Pia mimi mmenipata hata kwa Facebook mtanipata naongea na watu kawaida, ama kawaida yangu, maisha ni yangu. Na maisha ya wananchi ni tofauti. Lakini pia wananchi wanafaa kujua kiongozi si ati ni mtu inhuman. Ni mtu tu kawaida.
Akona life ndio.
Kwa mambo yangu ya sana sana napenda, mimi sijabahatika, mimi sijaolewa. Mpaka sasa sijaolewa.
Ah, wewe wacha
Mhesh ako soko.
Alafu lakini ninaamini one day, okay, pengine nitabahatika. But it's not like I am so much into it. But it's okay. I mean, some people find it like they have really, really to get married. I was not just lucky. Now that is why pengine nina, yes, I'm probably not lucky because, you know, kuolewa inakuanga kwa maisha ya binadamu, kila mtu anatarajia akuwe na nini na nini, aolewe, aishi na right, it's like, you know, sort of rite of passage.
Oh. Rite of passage, something. Yeah. Yeah.
I don't know why mpaka saa zingine najiuliza pengine itafika wakati yake. Maybe it will.
It will.
I don't have a problem with that. Lakini kwa sababu hiyo sijaolewa au sina mtu wa kuishi na yeye kila siku, haimaanishi maisha lazima isimame.
True.
So we always do things.
Yeah.
We have to focus on our life.
Yeah, regardless.
Like sasa mimi ni kutafuta pesa, kujijenga, najenga kwangu, najenga na kujiendeleza.
Na service to the community pia, your role, yeah.
Na biashara ni hiyo hiyo. Alafu na kutembea dunia. Hiyo ndio fursa kuwa.
By the way, wanasemaga mhesh, do inaweza rudi, but time haiwezi.
Yes.
Yeah.
And then sana sana maneno ya kama kutembea. Mimi nikiwa kiongozi wa East Africa wakati huo, I think I traveled almost all part of East Africa.
Africa. Africa. Oh, yeah.
East Africa kwanza. The whole region.
Basically, of course.
East, because of the work. Alafu nikatembea Africa, South Africa, tuko East, West Africa, areas, and I realized we are all the same. Africa, I mean all Africans, the only difference is the language.
Yeah.
Lakini kila kitu tunafanya ni sawa tu.
The same.
Yes, Africans are so authentic.
And Europe, nimeenda Europe kidogo, America, nimetembea Mexico pale, kadhalika kadhalika.
Yeah.
So the Scandinavian part sijatembea sana. But there are these areas, kama hiyo ya Indonesia, Philippines, they are South America, Asia nimeenda China, yeah, Turkey.
Yeah. The South American part. Na Asia. Turkey. I am Wesh nilicheki
But you realize there are very nice things you can learn
from them.
the corner of the world, ambao unaweza ileta hata wewe mwenyewe, it can collect you na ufanye vitu tofauti.
Yes. Oh, yeah. Nice.
Pale bunge mwesh, besti wako nani mwenye unaambia, "Hey, speaker ameingia"? Ama ni of course kuna joke, ile setup ya bunge kuna ule mtu wako lazima upigie.
Nashuku sana ni Omanga.
Omanga angekuwa
Omanga anataka kuchelewa, man. Anataka kuchelewa kwenda bunge.
Omanga angekuwa pia ni best yangu, tulikuwa naye wakati ya URP na kadhalika. He's a very good girl, by the way.
Yeah.
Rafiki yangu, personal friend, mbunge.
Kwa bunge kabisa.
Yeah.
Me, I have many, I think most of my friends are men, apparently.
Okay.
But I have, of course, niko na wenzangu akina Aika Mizigi, huyo ni wa Taveta, niko na nani?
Lesuda ama itoga nani wa Samburu?
Lesuda na Samburu, colleague wangu sana. Lakini unajua yeye ako kwa ile, amekuwa kwa mrengo kwa hiyo ingine sana. She's also a very good friend. We sit in the same committee of budget.
Yeah.
Niko na nani? Niko na kina Caroline Ng'elechei ambao
Oh, yeah.
Na Toto, mnaongeanga na Toto sana.
tumeingia juzi nao.
Oh,
Toto.
Eh?
Toto pia ako sawa. Anang'ang'ana, anajaribu.
Walai.
Huyo juzi juzi amejipatia mtu.
Chunga chunga bana mwesh.
By the way, niliona mambo iko sawa.
Nilicheki. Kumbe story ilikuwa serious.
Ai, sasa imejua imebaki sasa sasa tuimbe hiyo manyimbo mweshi.
Yeah, Toto. Tena sasa tunaenda kumwimbia yeye.
Otoro ila
Walai.
Na lazima nyinyi mjitokee.
kwe.
Ah, very fast.
Yes.
Tunakuja by the way, hiyo naye tuta represent.
Tutakam hiyo.
Nitamwambia aje hapa awaeleze maneno.
By the way, naonaga
Hiyo story mweshi tu atatuombea tu Toto akuje Kutit.
Na nitamwambia akuje Kutit.
Oh, by the way, ongea naye. Lakini Toto anakaa simple. Toto ni msee wa kumpigia nyoa
Yeah. Hey, siku hizi ako na mapie bana. Toto.
By the way, regarding your story Muhesh, wewe drive ama uko na driver? Apart from wachana hii yenye serikali inasemaga because you are an MP huku tunakupea, wewe unapendaga aje? Do you drive yourself ama?
I am always myself.
That's what's up.
Of which hiyo ni poa kwa
You can also find me in some Ubers sometimes.
So mweshi hata zingine tunaweza mpata kibandaski.
Oh, wacha. Ala. Wacha.
Huko ndio base.
Ala. Sasa Mhesh, niliona kwa hizi games za ma MP.
Yeah.
Sitaki kusema wewe ni player. Lakini niliona unachezanga, nataka ujue.
Futa.
Si futa, niliona unapenda baki mbaya basketball.
Basketball.
Nilicheki. So unachezanga game gani specifically?
Sikuwa najua hiyo.
Mimi game yenye kile nakimbia.
No way.
Apparently mimi nakimbia short races.
Ala. Unajua ma MP uchezanga, bro? Do you know kuna team ya ma MP?
By the way, niliona wana travel hadi sijui TZ kucheza, niliona
Yeah,
Tumekuwa hata tulikuwa remember hii inakuwa parliamentary games, East Africa Parliamentary
kina.
Yeah, hizo parliamentary games.
Games. But for me, mimi napenda, okay, nakimbia lakini napenda kucheza basketball. Though sijakuja kwa ile, bado sijakuwa pro.
Who is your favorite basketballer?
Basketballer.
Na sasa hii mambo ya sijui mi si fan wa basket, but naonanga hizo mambo ya Lakers sijui kina nani.
Warriors.
Haya, kwa the world, kuna Tatum, kuna of course
Curry.
Curry, yeah, Curry, Lakers, yes.
Steph Curry. Kuna msanii alikuwa anaitwa nani?
Tuko na huyu mzee wa akina Kobe, okay, Kobe was the late.
Kobe, yeah, but Kobe.
I love the Shaolin, the guy who was there before. Generally, I love the teams kama ile Chicago Bulls, kuna Lakers, Orlando, all those.
Warriors.
I know most of those guys.
Okay, nice. It's a good thing.
Tukikuja Africa, the main country that is close to me kwa maneno ya basketball,
I can guess. Sudan.
South Sudan.
South Sudan. Maana kuna siku nimeona Mwesh hapo umepost mambo ya bake.
Walai.
Sasa ndio nimekumbuka.
South Sudan.
Ah, nice. That's a good thing.
South Sudan has the greatest player.
An amazing.
They also play international. There's one guy called Luol Deng. Luol Deng is all stars. He played with the Chicago Bulls, he went to Lakers, Mrefu.
Kijana mrefu sana.
Most of them are Dinga Dinga guys.
Mdinka.
I love their team, South Sudan basketball.
Ah, so unajua Loki wanakuwaga wakale.
By the way, tumetoka wote the same.
Most of them. Tumetoka huko wote.
Yeah, man.
Actually, there's a tribe called Murle ya kwetu.
Yes. And they speak.
Wanaongea kabisa kwanza Kimarakwet.
Imagine.
Hey.
Marakwet, Pokotish.
Yeah.
Yes, huko. Na yeah, so Luol Deng and the others. Of course, there are very many of them.
Na soka mweshi, unajua kuna ile pia lazima tu hata kama upendi unaendanga mahali unapata waheshimiwa wako wenzako wanasema, kwanza mheshimiwa Murkomen naona anapenda football sana.
EPL. EPL.
Football sana sana.
Sana.
Wewe una support team gani?
EPL. Ala.
Hii imeenda.
Arsenal.
Nanunua lunch leo mweshi.
Mimi ni Arsenal.
Walai.
Ilianza wakati ya Thierry Henry. Wakati hiyo mimi nimekuwa loyal. I am a very loyal person, by the way.
Wow.
Ala.
Lakini wakati mwingine tuko Chelsea, lakini Chelsea tumelimwa my friend.
Manze.
Mambo haiendi sana, lakini I hope tutachukua ligi tuendelee kukaza.
Inshallah manze. Leo mko na game by then na City.
Mimi niko ndani. Najua, anaelewa sana.
Acha tukaze.
Sasa hivyo ndio niko.
Thanks so much Mwesh kwa kukam, but tungependa uongee tu na vijana yani. Ya last word unaweza ambia nini vijana kabisa wenye wanatuwatch, kwa sababu najua saa hii si tuko na opportunity ya kuongea na vijana one on one.
Yes.
Mwesh akiongea kitu itaingia kwa akili ya kijana.
Yes.
Compared to like sijui nani mwingine mzee mwenye ako na miaka sijui 50 ya kuja ongea, wataona anatuambia nini, but Mwesh akisema kitu vijana watasikia.
What I can say, my parting shots, huwa nasema kila siku ni, I'll put it in English, that success is very intentional.
Yes.
If you want to succeed, you have to be intentional enough to know what you want to do.
About it.
And for you to make it, you have always to know that it doesn't happen, I mean, overnight.
Overnight.
And it is something that you intend to drive it.
True.
If it is something like if you want to do music, plan yourself, beat yourself up to get that.
Exactly.
Also, don't you ever expect someone to do everything for you.
True.
Always remember that. That if today you become sick, you'll always be the only one in the hospital. Even if your mom is there. But if you are sick today, we will admit you in the hospital, not your mother.
Yeah.
So you are the only person who drives and carries your life. So always, whatever you think you do, it is about you.
Yeah.
So you have to collect yourself and know the leaders are there, friends are there, your parents are there. But at the end of the day, you have to be the one doing it. So you have to know that. Lastly, ruthless focus.
Yes.
Every time you feel like you want to give up, remember, you have to focus on whatever thing you've started. And time is always the best. Because keep doing it, be you, be your best, give it your best in a small way possible, and you'll be there.
Yes.
Nothing is miracle. No shortcuts in life. Just do it.
Thank you so much, Mwesh.
Awesome.
Hiyo nakushow imefika nyumbani.
Kabisa.
Sasa unataka tumalizie tu na hii kamera waambie guys subscribe to Kutit Podcast.
To the Kutit Podcast. So Mwesh, before that, sasa tuko roughly 2K subscribers. So our goal, okay, ni kugrow. Tukifika 5K subscribers, we are doing a Kutit Hangout. Na wewe tumekupreservia kiti ya VIP. Every guest ashaikuja hapa.
Yes.
Hatuja decide ni wapi tutafanya hiyo Kutit Hangout, lakini inaweza angukia sana Baringo.
Tafuta tu very
So champion, tufike hiyo 5K, you have a special invite, you'll come through.
Yes.
So be ready, ikifika 5K we'll hala.
Yes, sir. I hope niko. Uh-huh.
Awesome. So ambia,
Uh-huh. I want to ask everyone to subscribe and like you, Kutit Podcast.
Kutit, yes.
This is the home of youth, and it is the next and now podcast that we are listening in vijana. Eh?
Yes.
Thank you so much.
Asante sana. Guys, thank you so much.
Thank you so much.
Huyo ni mheshimiwa wetu Women Rep Baringo
FLOWRENCE JEMATIAH Sergon.
Sergon. See you next time, guys.
Yes. Cheers.
Thank you.